Naam, wewe mtazamaji ambaye unaendelea kuifuatilia BonaTV kupitia exclusive mbalimbali ambazo tunazihusisha hapa. Mimi naitwa Saleh Classic na leo kwenye Bona Exclusive tuko na mgeni ambaye kwamba ametuletea kaki exclusive kidogo. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, bila shaka umebahatika kuonana na picha zinazomhusisha Dr. Mwaka akiwa na wake zake wawili ambao imekuwa ni maajabu au imekuwa mashangao ama ilikuwa ni maswali kwa watu wengi kujiuliza kwamba mtu na mke mwenziwe jinsi ambavyo wanapatana, wana share, wanavaa sare, wanapendana, lakini lengo lao ni moja tu, kuweza kumhudumia mume wao. Lakini watu walikuwa wana comment nyingi ambazo wengine wanasema ni kitu ambacho hakiwezekani kwa wanawake, yani hususan wake wenza, ili mradi tu kutakuwa kuna vitu vya chini au baadaye kutatokea ugomvi. Lakini kuna wengine ambao walikuwa wanasema kwamba inawezekana kwa wanawake kwa sababu watu wote sio kwamba wanafahamiana. E bana, moja kati ya wake wa Dr. Mwaka ambaye anafahamika kwa jina la Queen, ni bi mdogo huyu ambaye kwa penye penye za chini kwa chini inasemekana bwana yule bidada aliwahi kuolewa ndoa ya Kikristo na ameondoka kwenye ndoa yake ya Kikristo bila kupewa talaka, yani I mean divorce, na ameenda kuolewa kwenye ndoa ya pili ya Kiislamu na Dr. Mwaka. Je, hii imekaaje? Moja kati ya peji za Instagram za udaku wamekuwa wakiposti sana kuhusiana na hii, na sosi ya kuposti vitu kama hivyo ambavyo wamelivichukua kwenye peji ya dada wa aliyekuwa mume wa Queen ambaye kwa sasa ni mke wa Dr. Mwaka. Tuko na Queen ambaye atatuwekea wazi na kutuelezea kwamba hiki ni nini au nini ambacho kimepelekea vitu kama hivyo. Habari yako?
Salama kaka.
Uko poa?
Niko poa.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Esther Dalali.
Esther Dalali. Esther Dalali, kumekuwa na yani maneno ya chini kwa chini na baadhi ya peji za udaku kupost hii kitu. Labda wewe ungeweza kutuwekea uwazi kwa sababu inasemekana kwamba wewe ndo sosi ya kuposti hiyo picha. Queen ambaye kwa sasa ni mke wa Dr. Mwaka ni nani kwako? Au alikuwa ni nani kwako?
Queen ni wifi yangu, alikuwa ameolewa na cousin brother wangu anaitwa Pius. Yeah. Yeah, ndio hivyo.
Aliolewa kwa maana aliolewa baadaye aliachika na kwenda kuolewa kwenye ndoa nyingine, ama aliolewa hajaachika ameolewa kwenye ndoa nyingine?
Kikweli mimi nachojua aliolewa kanisa la Mwenge, Roman Catholic, Maxwell Cobbs, kitu kama hicho. Hajaachika, yani haja divorce, hajatalakiana. Yeah, hawajatalakiana, yeah.
Na mpaka labda anaolewa na Dr. Mwaka, hakuna taarifa zozote ambazo mliwahi kuzipata kwenye familia?
Juzi mimi nikasema mbona ni wifi yangu? Sijamuona miaka mingi sana, sana sana. Juzi nikasema mbona huyu ni Queen? Uso mke wake Pius ameolewa tena na Dr. Mwaka hivyo. Yeah. Sasa katika kuuliza uliza kwani wameachana? Hapana, hawaja divorce. Yeah.
Labda kwa kipindi hiko, labda huyo brother wako Pius hakuwahi kuleta malalamiko yoyote au kusikia malalamiko yoyote kwenye familia yenu kutokana na yeye na mke wake Queen
Kwa kweli hiyo siwezi kuliongelea, mimi ninachojua tu hawaja divorce. Yeah, kwa hiyo mambo ya ndoa mtu huwezi kuiongelea na huwezi kusema kitu chochote. Lakini ninachojua hawaja divorce.
kwenye ndoa yao ambao walioana, ulihudhuria wewe?
Mimi nilikuwepo. Nilikuwepo mstari wa mbele kabisa.
Na walifunga mwaka gani?
Da, mwaka nimesahau. Ila nakumbuka harusi ilifanyikia pale, walifunga ndoa Katoliki na Sakramenti Mwenge, Max nini Kobil, I don't know. Kanisa la Katoliki la Mwenge. Na baada hapo sherehe ikaenda kafanyika Masters, pale Masters kwa nyuma. Yeah.
Labda baada ya kuona picha ama harusi ya Queen na Dr. Mwaka, uliwahi kumcheki huyo brother wako Pius na kuongea naye kuhusiana na swala hili? Na kama uliongea naye alikujibu nini?
Sema na ukweli mimi sijai kuona picha ya harusi na Dr. Mwaka. Yaani ndio nimeona juzi kwenye mahojiano. Yaani nimeona ile juzi mimi ndio nimewaona. Nikawa yani ndio nimeona juzi. Huyu si mke wa Pius. Walitalakiana, hawajatalakiana ni nini ndio hivyo basi kaolewa. Mimi nimeona juzi kwenye vyombo vya habari.
Na ulimcheki
Yaani kama ameolewa niliona juzi, yani ni mke wa Dr. Mwaka. Nilikuwa sijui kama ni mke wake.
na labda baada ya kuona ulimcheki Pius ambaye ni bro wako alikuwa ni mume wa mwanzo wa Queen, na kama ulimcheki aliongea nini?
Sasa mimi najua hawaja divorce. Labda hawaja divorce, hawajaachana.
Ulimcheki Pius ukamwambia nimemwona wifi labda?
Nimeuliza nikamwambia vipi, mbona hii ndio ya pili mli divorce? Akasema hapana, hatuja divorce. Sasa sema ndio hivyo, hawaja divorce, lakini ninachojua. Kwani ndoa ya Kikristo inaachika?
Ndoa ya Kikristo kwa uelewa wangu hauachiki.
Yeah, inaweza mkaachana kwa barua ya Papa I think.
Zipo, inawezekana kwa barua maalum ya Papa. Lakini in short hawaja divorce.
Kwenye ndoa kuna vitu vingi, labda kuna picha za harusi, kuna cheti cha ndoa, labda vitu kama hivyo, labda kuna kipi ambacho Watanzania
Sasa cheti cha ndoa hiyo ni mimi siwezi kuruhusiwa kutoa cheti cha ndoa. Mimi nilikuwa na picha tu.
Picha zipo.
Picha tu kama hiyo niliokuwa nayo basi. Mimi sina cheti cha ndoa.
Kwa hiyo picha tu
Maana mimi sio mke wangu.
Okay, labda picha, kuna baadhi ya picha tunaweza kuziona za ndoa ambazo hiyo picha ambayo imetrend.
Picha kubwa niliokuwa nayo ndio hiyo.
Okay. Labda pia kwenye familia yenu au watu wenu wa karibu, kitu gani sasa hivi ambacho kinaendelea baada ya kumuona nani Queen ameolewa?
Hayo mambo ya familia sasa tuweze nikaongea. Mimi nimeoa, haja divorce basi.
Basi. Okay. Basi kitu cha mwisho ambacho labda unataka utamani kuongea ama kumshauri kaka yako ama Queen au Dr. Mwaka, wherever, chochote tu kile.
Hamna. Watakutana wenyewe, watasettle down, watamaliza.
Au sio? Lakini kikubwa ambacho unatuelezea kwamba mke wa Dr. Mwaka Queen alikuwa ni mkwe wa kaka yako Pius na ameondoka kwenye ndoa lakini haja divorce kwa maana hawajapeana talaka, ameenda kuolewa.
Yes, hawajapeana talaka.
Na kipindi ambacho anaolewa na kaka yako alikuwa Mkristo.
Ninachojua. Yeah, alikuwa Mkristo.
Na
Wamefunga ndoa, huwezi kufunga ndoa Roman Catholic kama wewe sio Mkristo.
sasa yupo kwa Dr. Mwaka. Dr. Mwaka ni Muislamu na tumemuona na ushungi. Labda ndoa
Sasa hiyo huwezi kuingilia sana, maana hayo ni maamuzi binafsi ya mtu.
au sio?
Yeah, hapo huko siwezi kuingilia chochote. Hayo ni maamuzi binafsi ya mtu. Kuwa Mkristo, kuwa Muislamu, kuwa mpagani ni maamuzi binafsi ya mtu.
Bana hey, dunia ina maajabu mengi sana. Huyo ni wifi yake na Queen ambaye alikuwa ni mke wa kwanza wa kaka yake Pius, lakini kwa sasa ni mke wa Dr. Mwaka. Hili sakata itabidi tufuatilie moja badala ya kingine. Tutahangaika kadri tuwezavyo tuweze kumtafuta Pius naye atuwekee sawa juu ya hili, lakini pia tutaenda kwa Dr. Mwaka pamoja na Queen kutuwekea sawa hili swali, labda kuna divorce ilitoka au labda haijatoka au kuna vitu ambavyo vinaendelea. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata nyingine ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.